Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rai, na nikukaribishe uweze kujazia nyama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Nadhani kazi yote umemaliza. Na waandishi wa habari ni waelewa, marafiki zangu wanawapenda sana. Wakati fulani unaweza ukazungumza ukaona wewe ni habari, lakini kwa waandishi wa habari ikawa sio story. Kwa hiyo kwa sababu upeo wao ni mkubwa wa kutambua hii ni habari au hii si habari, nadhani wameelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaongeza kidogo tu kwa sababu msingi mkubwa wa mkutano huu na waandishi wa habari ni kueleza kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa Spika kutualika chama kimoja kimoja kufika mbele ya kamati ya Bunge ya kudumu ya Sheria na Katiba kwa ajili ya kupeleka maoni ya maboresho kuhusu mswada wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Na kwa sababu umeshalizungumzia hilo, mimi naona limekaa vizuri. Kidogo tu labda niongeze, kwa kuwa tunakwenda kutoa maoni kule Dodoma na vyombo vya habari hapa Dar es Salaam ni makao makuu, lakini pia wako wawakilishi kule Dodoma, basi pia mtusaidie kwa wenzetu wa kule kwamba tarehe 20 baada ya kutoa maoni mbele ya kamati za Bunge tutakutana pia na waandishi wa habari Dodoma kule kule, tutawaeleza hicho ambacho tumezungumza kwa kila chama nini wamepeleka kwenye kamati. Lakini kwa uchache, mswada huu wa sheria una vifungu 32, 32, 33 kwa ujumla wake. Katika vifungu vile hatuwezi kusema sisi kwamba vifungu vyote 32 vinavyopendekezwa kuingizwa katika sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa viko sawasawa na vinapendeza. Si kweli. Vipo vifungu ambavyo lazima tueleze vizuri kwamba vina matatizo makubwa katika kuboresha siasa. Na kwa kuwa tumepata sasa nafasi ya uhuru wa kwenda kutoa hayo maelezo mbele ya kamati ya Bunge, ndio maana tumejiandaa vizuri. Nadhani kila chama, wacha haya mwenyekiti anayosema, kuna yale ambayo tunaweza tukakubaliana wote, lakini yapo mengine pia hata sisi tunaweza tukatofautiana kulingana na kila chama kinavyoona mtazamo wake. Lakini kimsingi kwamba sisi kama vyama vya siasa hatuna sababu ya kusema mchakato usiendelee eti kwa sababu ama vyama fulani vikubwa ama watu fulani maarufu wao wamesema mswada huu wote haufai. Sisi hatuwezi kubali namna hiyo, kwa sababu kwa vyovyote vile hakuna hata mara moja ikatungwa sheria kwenye bunge alafu hiyo sheria kuanzia kifungu namba 1 mpaka kinachoishia vyote vile viko sawa sawa. Sio kweli. Lazima tukutakuwa na vifungu fulani ambavyo wewe utavipenda na kutakuwa vifungu fulani mwingine nayo atavipenda yeye, lakini lazima kutakuwa na habari humo humo, kwa sababu na ndio sheria. Kwa sababu kama sheria yote itakuwa imeundwa sheria ambayo kila mtu ameipenda, hiyo itakuwa sio sheria. Hakuna sheria namna hiyo. Hata Mungu aliposema usiue, usiibe, usifanyaje, kuna rafiki zangu fulani wale ambao wamezoea kudokoa dokoa, sasa sheria hii ya kutokuiba ni vipi wakati majambazi ndo maisha yao? Lakini ndio inavyokuwa. Huwezi kutengeneza sheria kila mtu akaikubali. Kwa mfano, kuna kifungu kinachozungumza itakayotolewa kwa katibu mkuu wa chama au mwenyekiti au kiongozi wa chama kama atashindwa kupeleka baadhi ya taarifa fulani kwa msajili. Lakini sheria inaweka na adhabu. Adhabu zile ni kubwa. Iko milioni, iko milioni 5. Haya ni mambo ambayo lazima tukawaambie kamati ya bunge kwamba kama chama cha siasa ambacho hakipata hata shilingi kama AKFP, hamna ruzuku ya serikali inayokwenda kwenye chama. Mapato yetu kwa mwaka hayazidi milioni 2, milioni 3. Ni yale ya kuchangishana wenyewe mifukoni kwa ajili ya kununua bendera, kadi na kufanya zile shughuli ndogo ndogo na kulipa angalau kile chumba tunakofanyia ofisi ya chama. Ukisema kosa hili katibu mkuu akifanya anatakiwa atoe faini ya shilingi milioni inayozidi 10 au 5, maana yake kwamba unapeleka kutufanya kwamba tushindwe kufanya hiyo siasa. Hayo yapo kwenye mswada ule, tutakwenda kuyasema. Kwa hiyo hatuwezi kusema usitishwe, manake hata yale mabaya ambayo yapo hatuwezi. Lakini kingine kibaya zaidi, bunge lile la Jamhuri ya Muungano ni kama la upande mmoja. Sehemu kubwa ya wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata ukizila hapo kusema mimi sitaki, mimi sifanyaje, bado sio dawa. Dawa ni kukubaliana kufika mbele ya kamati ya bunge kueleza zile changamoto ambazo zipo kwenye ule mswada, kwa sababu na wao binadamu Ni mbunge wa CCM ndio, lakini ni binadamu bado, lakini bado ni mwanasiasa. Ipo siku moja atakuwa CCM, lakini siku nyingine atakuwa FP, atakuwa DP, atakuwa chama kingine. Kwa sababu tutazungumza vitu ambavyo vipo vya ukweli, hata wao wataona, watapigania, na matokeo yake hii sheria itaboreshwa, itakaa katika mstari ambao kila mtu atapenda. Lakini kuna sheria, kwa mfano kifungu namba 22 kwenye sheria sasa, kile kifungu ambacho kinaunda baraza 22 nafikiri 21, mwanasheria tunaye hapa ataweza kusaidia, kinachounda baraza la vyama vya siasa. Sheria imesema tu kwamba wajumbe wa baraza la vyama vya siasa, ukiondoa wale viongozi wakuu, imesema tu mmoja atoke Zanzibar, mmoja atoke Tanzania bara. Sisi tunaona kwamba kuna umuhimu pale kuweka tena jinsia, tuwe na angalau wanawake nao wapate ushiriki katika ile baraza la vyama, kwa sababu ndio chombo pekee yake ambacho viongozi wakuu wa vyama vya siasa wanapata nafasi ya kwenda kuzungumza mambo yao pale. Tuongeze vijana, tuongeze kina mama, ili ile baraza liwe baraza kweli ambalo litakuwa lina mchango mkubwa na ushiriki mkubwa kutoka katika vyama vya siasa. Nafasi ya kwenda kuzungumza maneno haya ndio kwenye bunge hili, kwenye kupitia huu mswada. Tunaona sisi lazima hayo ni mambo, ni sehemu ya mambo ambayo tutayaweka katika ile vitu vya pamoja. Tutaweka hivyo vitu vyote kwa ajili ya kuliomba bunge wakati wanachangia na kupitisha hii sheria. Kuna mambo muhimu ambayo lazima wayatazame ili kuweka vizuri ukanda wa siasa. Lakini pia kuna swala la ruzuku. Sheria namba 5 iliyopo sasa, ibara ya 13 nafikiri, imeeleza vyanzo vya mapato vya chama cha siasa. Wametaja humo michango ya wenyewe ya moja kwa moja, wamechanga humo, kuna michango ya ada za wanachama, misaada kutoka mashirika ya nje, wameeleza vitu vingi, lakini pia wameeleza na ruzuku ya serikali. Sasa kama sheria inayotubeba watu wote inataja kwamba kila chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kipate ruzuku kwa sheria namba 5, lakini leo sheria ile imekata katikati, muda tuna sheria nyingine namba 13 ikapunguza, sema masharti ya kupata ruzuku lazima upate mbunge, upate na diwani, upate na nini na nini. Kwa hiyo unaona sasa ile ya kupata ruzuku kama ilivyo imefanyaje? Imeondolewa. Leo tumepata nafasi ya kuboresha, tutakwenda kuliambia bunge kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuangalia tena upya namna ya kuweza kutoa ruzuku kwa vyama vya siasa kwa ajili ya kupata watoto. Kama wale wenye wabunge wanaweza wakawa na kiwango fulani kikubwa, lakini hata yule asiyokuwa na mbunge, kwa sababu shughuli inayofanya ni ile ile. Mimi kama nitaongea maneno ya kutetea nchi, na ndio hayo hayo mwenye wabunge ataongea maneno ya kutetea nchi, kwamba siasa haifanywi na wenye wabunge tu, siasa haifanywi na wenye madiwani tu. Sasa haya ni mambo ambayo kimsingi kupitia marekebisho haya ndio tumepata nafasi ya kwenda kuwasilisha mbele ya bunge. Kwa labda niseme tu, mheshimiwa waandishi wa habari, somo kubwa hapa ni kwamba tunashukuru hiyo ofisi ya bunge kwa kutoa fursa kwa vyama vya siasa kimoja kimoja kufika mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni, lakini kingine kwa kutumia nafasi hiyo sasa sisi kama vyama vya siasa tumepata uhuru, uwezo wa kupeleka maoni yetu kila chama kwa namna ambavyo tunaamini kwamba sheria hii itaboreka. Asanteni kwa kunisikiliza.